Arsenal fans, another match week, another win. Nasikia tunacheza Nottingham Forest. Ati Sean Dyche, ati ule kocha kuishika mashavu. Itakaa mbaya kwa hiyo team. Nottingham Forest hawezi piga Arsenal. Arsenal tuliwaambia bwana, raundi lazima tubebe EPL. Lazima English Premier League ikuje ndani ya Emirates Stadium. Mafans wa Arsenal, niambie ndani ya comment section, kati ya Eberechi Eze, kati ya kijana ya Mask, kati ya Stavo Isaka, kati ya Martinelli, Trossard ama Zubi, ni nani ataweka bao ya kwanza? Lazima Arsenal tufunge Nottingham. Nottingham Forest lazima miti zikatwe. Lazima miti za Nottingham Forest zikatwe bwana. Timu ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Kuna watu mimi nahurumia. Kuna watu maskini ya Mungu. Ni maskini wa Mungu ama maskini ya Mungu? Ni maskini wa Mungu. Nawahurumia guys. Kuna mtu sahihi anapiga hesabu zake. Anasema leo tu, ndovu akilimwa tu leo, hata usipigwe mingi, apigwe tu kamoja tu, walimwe tu. Wakilimwa tu leo ako kamoja. Alafu ishe hivyo. Na kuambia watakuwa wameshindia Man City point ngapi? 3. Na kwanza Man City ni early kick off. Man City tunamnyoa mapema. Watakuwa wameshindia Man City point 3. Sasa hapo haki ya Mungu, Mungu awasaidie. Ndovu. Mimi niliwaambia kubania ndovu this season. Niliinua mikono mwezi wa 8 mwaka jana. Mpaka saa hii ninawaambianga msikii. Niliwaambia ndovu inabeba. Na hata ikipigwa leo, mfano, acha tuseme mfano, kwa sababu kwa football anything can happen. Hata akipigwa leo, Man City akaribie, hata watoshane point na Man City hivi, hakuna mahali Man City inaenda. Mimi nishawaambia na niko hapa na nyinyi. Kuna watu wanangojea season iishe, wanasemanga huyu Sami, huyu Sami, huyu Samj, huyu Sami. Hapo hapo tu season ikiisha, hapo ndiye atajua jui. Na mimi nawangojea hapo hapo season ikiisha, tutakutana hapo hapo kwa junction. Hapo hapo kwa njia panda. Tutakutana hapo hapo. Oh, Arsenal haibebi, haibebi. Haibebi. Oh, haibebi, si ndio? Sawa, tutaonana.
Nottingham! Nottingham, be warned. Be freaking warned. As we are going to play with you today, our mission is very simple. Switch you from Nottingham Forest to no time in the forest by halftime. And from no time in the forest to nothing in the forest by full time. We have a mission. We are coming to your place to cut trees. Deforestation, baby. We are cutting everything. We want you to start afresh. We want you to start afforestation afresh. This is our season as Arsenal, and we are more than ready to come and embarrass you at your home. Oh, and guess what? By the way, the bag of goals is here, and the bag is in need of goals. It is up to you, Nottingham Forest, to decide. Do you want us to score 3? Do you want us to score 4? Decide and let us know. Because I'm foreseeing a situation where my striker is going to easily even score a hat-trick there. Anyway, this is our season. This is our time. We are the Arsenal. Arsenal the best, far above the rest. Simple. Sahi tuko wabaya. Na unajua kama ni mbaya, ni mbaya. Ai.
Arsenal saizi tunapigiwa tu salute. Kupiga Arsenal ni salute peke yake. Hatuwezi pigwa sisi.
Next match Arsenal travels to Nottingham Forest.
Yes.
Game itakuwaje hapa?
Hiyo game bwana ni rahisi kwa Arsenal. Mimi bwana nimeambia watu kwa round hii. Nikisikia kuna timu yote na ua na ua na ua. Na niambiaga watu Arsenal saizi tunapigiwa tu salute. Kupiga Arsenal ni salute peke yake. Hatuwezi pigwa sisi.
Unasema hata si guard of honor.
Hatuwezi pigwa sisi.
Salute tu.
Guard of honor watu watatupea. Wewe ngoja utaona hapo off match.
Yes.
Itakaa mbaya.
Tumeona Arsenal wampiga mtu vizuri sana. Gyökeres akafunga. Do you think that he can carry the momentum? Aingie pale Nottingham Forest na afanye mambo yake.
Ule kijana anakuanga on. Akiweza tu patiwa maball mingi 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 mingi. Ataziweka ndani. Na leo ameweka moja ndani na watu wa Chelsea akafanyia Stamford Bridge hivi. Tumeshafanya hii Stamford Bridge. Hii imeshafanywa Stamford Bridge. Ni kubaya, ni kubaya. Momentum bado iko.
Umesema wameshaonja.
Hii tumeshaonja Stamford Bridge.
Arsenal with a full squad. Everybody's back. Ungetamani squad gani ianze hii game ya Nottingham Forest?
Bwana aweke game tu, asi change. Aanze tu na Raya. Aweke score ya Zubimendi, akina wote kila mtu asijasiweke mtu relax.
Kila mtu na mkoa 230.
Bwana watu wacheze bora wanachezanga 4 11.
Alafu wengine?
Wengine wa relax kidogo.
Tumeona hata Eze hajacheza hapa. Eze itakuwaje hapa?
Yeah, Eze hajacheza juu. Sijui Eze ame Sijaelewa Eze na Arteta ikoaje, but mimi nafurahia hiyo kikosi maintain tu.
Score prediction yako ngapi?
Ah, hiyo inaweza ingia mko na Nottingham Forest. Lazima miti ikatwe. We have to do deforestation.
Sure.
Si ndio?
Sean Dyche.
Ah, kuna ule hawezi tupiga bwana. Arteta hawezi pigwa. Kama imeshinda mwalimu wa PE. Sasa ule Sean Dyche anatupiga.
Tambla, Tambla, Tambla.
Yes.
Nasikia Arsenal inacheza na Nottingham Forest.
Unajua msituni kuna nyoka?
Yes.
Kuna chui?
Yes.
Kuna simba?
Yes.
Kuna ndovu inaweza kukanyaga?
Yes.
Kuna rhino?
Yes.
Nataka kuambia hivi, msituni lazima watu wapotee. Msituni lazima ukanyagwe. Najua sasa kukazia Arsenal ni ngumu. Tunajua Arsenal inataka kuwin tena.
Yes.
Lakini tunasema hivi, if we perish we pay.
We perish.
If we perish we pay.
We perish.
Tutasupport hiyo timu Nottingham.
Nottingham.
Hadi hiyo siku Wajackoyah atashuka. Any team play against Arsenal, tutaisupport with all our energy. Tutaisupport. Tutakazia Arsenal. Hata kama sasa tunaona tumeanza kuona hopes.
Yes.
Tulikuwa tumesema oh, Arsenal inaweza beba tukukazia ni ngumu, lakini juzi si tumeona hopes. Nataka kuambia hivi, anything can happen to Arsenal.
Yes.
Juu Arsenal siku hizi hata kufunga ni ngumu. Hata chance creation ni ngumu. Labda wapate kona. Wanapenda kufungia kona sana. Lakini anyway, nataka kuambia msituni. Msituni. Msituni anaweza potea. Nottingham. Nottingham tupe furaha. Nottingham.
Leo Arsenal wanapatana na hao Nottingham Forest hawa. Na hao Nottingham Forest hawa wanafaa wapatiwe hata mabao 5 kwa sababu hii Arsenal imewaka moto. Gyökeres saini mabao ndechu ndechu. Hakuna mchezo, itakaa mbaya.
My brother, my sister, if you know you are in this hate watching business and you are looking for what to hate watch, I will advise you to stay away from this match. Stay away from this match. If you know that you are a hate watcher, don't waste your time. Eh? Don't waste your time and then end up feeling sad. This is not a match where you hate watch Arsenal. Everybody knows. Before you can hate watch Arsenal, it's going to take a very long time. It's not this kind of match you waste your time hate watching Arsenal. Everybody already knows what's going to happen. Nottingham Forest will try and try, their defensive side, and they try to be tough at home. Fine. But the thing about Arsenal is that they have different ways of scoring. That Arsenal have decided to manufacture different ways, different plans to score in case if one doesn't work. They can try from open play. They can come with their Harvard football, possession football. They'll be doing, doing, doing. If it doesn't work, they will switch to dark arts. They'll switch to corner. If that one doesn't work, then they'll find a way to sweet talk you. They will go and sweet talk your defender so that he will score for them. Arsenal has decided that in every match they must find a way to live with 3 points. One way or the other, goal will enter. So yeah, this is not a match where you hate watch Arsenal, unfortunately. The day will come, sha. Don't worry, Arsenal, Gunners, the day will come. But yeah, I predict Arsenal to win this match. A tough game, but I still think they are going to win. And by the way, if you need much better match predictions and analysis for the best match selections, you can always visit Fela.ai. It's available for any league of your choice, any match of your choice, and you can use the offer code UCHE to get a massive, huge 50% discount. Thank you very much.
Good morning, Arsenal fans. Good morning, Arsenal. Match day, match day, Nottingham Forest versus Arsenal at City Ground, Premier League. Let's go support the boys and then, yes, why not? 3 points matters. Come on, you guys.
Hello. Arsenal, wacheni tu niwaambie kitu moja. Unaona hapa, msipoenda na full squad. Hapa mfai na ati sijui na rotation. Hakuna. Hapa ni muende kani Gyökeres ako pale hivyo mbele. Kani Saliba ako center back akiwa na Gabriel. Kaka Calafiori ako mpige pale hivyo left back, Timber ende right back. Hapa wacheni tu niwaambie. Arsenal mnafika mahali kaa hapa, mnaanza kuona kaka timu kako namba 17, mnatoka draw. Man City inachapana, mnatoka draw, mnachapwa. Man City inachukua kikombe. Mwache ujinga. Leo hapa hii game si rahisi by the way. Chelsea fans, Arsenal fans, hii game si rahisi. Nyinyi mnaweza ona kama ni rahisi lakini you should lower your expectation. Usiende hapo na ati ni wawe. Haya. Ninajua nini nasema.
Wadau, kama leo ndo weekend yenye imejaa hate watch. Leo ni weekend yenye mimi naona nikilala vizuri. Utapata kuna shabiki wa Arsenal mahali anafurahi ati oh, naenda kupiga Nottingham Forest. Wajua naenda kupotelea huko Nottingham Forest. Anyway, mimi kitu nataka niambie watu wa Arsenal. Pale Nottingham Forest tuko na agent wetu. Na agent wetu ni Hudson Odoi. Atashanda anaenda kuwasambaratisha watoto wadogo wa Arsenal nyinyi. Haya, mimi msiseme sikuwaambia. Leo nataka Wajackoyah ashikwe vizuri. Man City wapige win yao pale safi against Man U. Arsenal wa lose, alafu kitu yenye itafanyika pale Man City watafuata Arsenal unyo kwa unyo, sako kwa bako. Lakini leo itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Acha tu.
Sema mtu ashinde game zake na mtu asupport timu yake. Sisi kama Arsenal tuko nyuma ya mtu, tuna support timu yetu ikanyage Nottingham Forest. Hatutaki kujua wengine wataenda aje, hatutaki kushikiwa mtu, hakuna mtu tuna support. Sisi tukanyage Nottingham Forest yetu, tuendelee kukaa huko juu. Hao wengine wakitaka kuuana wauane, haituhusu sisi. Mtu ashinde game zake. Come on you Gunners, hapo City Ground, hapo City Ground tunafanya deforestation.
Nasikia kuna watu wakiamkanga asubuhi, mchana kutwa mpaka usiku, kazi yao tu ni kukazia Arsenal. Oh, Arsenal ipigwe. Oh, Arsenal sijui ifanyiwe draw. Amuchoki. Si juzi mmemaliza Brufen Town juu ya stress ya kuona Arsenal imeshinda. Sasa mi nataka ni advice, make sure pia mko na pesa ya kununua Panadol. Juu mtaumwa na vichwa. Ati unakazia Arsenal ipigwe na Nottingham Forest na tumejipanga na mavisu na mapanga kwenda kukata hiyo forest yote tumalize. Kwani nyinyi ni wenda wazimu? Anyway, nyinyi kazeni na mkikaza kabisa mjue hivi, sisi kama Arsenal tuko tayari kuwapatia madaktari, ma psychiatrist, na tuwalipie pia mwende kwa ma psychiatrist, muende mtolewe stress juu tutawamaliza na stress. Kukazia Arsenal amuwezi. Kama ni kukaza kitu mnaweza kazia Arsenal, labda kamba ya viatu ama mkaze mabelt, lakini si kutukazia. Hiyo ni ndoto ya mchana bana. Amuka bana, utajikojolea. Unaota mchana, we ni mwenda wazimu, utajikojolea bana. Anyway, Arsenal siku zote, Arsenal the best, far above the rest. Simple.
Nottingham Forest versus Arsenal. Arsenal, you better end this game with clean sheets. You better end this game with clean sheets because all the while that we've been conceding goals is that it's been hurting me. You better end. See this Nottingham Forest. Nottingham Forest be like national cake. They are free, literally free 3 points. Anyway, I want you all to come and watch Arsenal get free 3 points. I know some of you clubs cannot relate. I mean, Chelsea is going up against Brentford, Manchester United against Man City. I don't know how that game will be, but Manchester United, I beg. I think God beg you. Just try, even if I equalize, I beg, just try, just try your best. Even though that you're Michael Carrick head coach, I don't understand the way he speaks. He speaks like, oh my, you don't even tire for the job before he even starts. But that's by the way. Earlier this season, Arsenal went up against Nottingham Forest at the Emirates Stadium, and Arsenal beat Nottingham Forest with clean sheets 3-0. Right? I doubt they had a shot on target in that game. I mean, Nottingham Forest were literally poor, and they were under Ange Postecoglou before he got sacked, and then they employed Sean Dyche, and you know they are still going through a difficult time. But you see that their boss, Nottingham Forest's boss, that guy, you know, get joy, you. But I beg, Arsenal, I take God beg you, anyhow you want to do it, just do it and make sure you end this game with clean sheet. I don't care if it is 1-0 you end this game with. I don't care if it is 2-0. But please, as you are going to City Grounds, bring back clean sheet for me. Thank you.
Mimi kama hate watcher number one wa Arsenal nitaendelea kuambia Arsenal that don't count your chicks before they are hatched. Hii season bado ijaenda, hii season bado iko, my friend. And I still believe in myself that there's no way Arsenal will snatch this Premier League. Hata kama washinde na points ngapi. Today you are taking on Nottingham Forest. Na msidhani ni game rahisi, by the way. Hii game si rahisi vile mnafikiria. Sahii na Arsenal wanacheza kila game kama, like a final, which is okay. As a title contender, it's right. Na don't forget that even a boat or a ship capsizes when it's about to approach the shore. Ile overconfidence ndio itawa cost sana sasa kwa hizi games zenye mnabaki nayo. Overconfidence will cost you. And this is something we've been seeing all along with Arsenal. Arsenal wamesema hii season si kama last season. It's going to be a different history. Mnasemanga sijui December, from December mnaanza ku downfall. Sasa this is going to be a different history you are going to write. Huh? Na ligi haiwiningiwi mapema sijui February. Ligi ina you know what, we look at those teams in which normally emerges title winners. Hapo mwezi wa tatu, mwezi wa nne, timu inageuka tu mwenda wazimu, inapiga anything coming across. Sasa hii kutangulia umetangulia, Si mapema, wewe tangulia mapema na unajua kufika kwa bar mapema si kulewa. That is the point. So game mko nayo.
Naona kesho Arsenal wanaingia msituni, wanaenda Nottingham Forest, ha? Kwa msitu. So mi sina kitu ya kusema, kitu naweza sema tu congratulations Arsenal kwa hizi point tatu zenye mmezoa saa hii. Wacha tungoje next game kwa sababu hii ya kesho hii Nottingham Forest hii Arsenal washabeba. Kuna timu zenye zinaweza nishtua, hata ingekuwa Wolves ningesema Wolves watajaribu. Congratulations Arsenal for 3 points. Hiyo ndio kitu naweza sema saa hii. Ndio kitu naweza sema, siwezi ongea kitu kingine.
This is the Arsenal lineup to take on Nottingham Forest. Everyone type, come on Arsenal. Now is the time to go 9 points clear of Manchester City. Raya in goal. Ben White again at right back. The link up between Ben White and Saka, the cash money. Saliba, Gabriel and Timber playing left back. That is beautiful. Timber still gets to play. He's been excellent this season. Zubimendi, Rice, Odegaard, Madueke, Martinelli and Gyökeres. Saka has been dropped. Leandro Trossard has been dropped to the bench and Gyökeres still starts. This is the confidence boost that Gyökeres needs. He's starting every single game, regardless of whatever happens. On the bench, Kepa Arrizabalaga. Mosquera is back. Finally, we're going to get there. We got two more players out injured. Hincapie and Calafiori. Once they are back, we've got a fully fit squad. Lewis-Skelly, Merino, Eze, free Eze. Trossard, Saka, Havertz, Jesus. Bro, Nwaneri doesn't even make the bench. But we got so much squad depth. It's unbelievable. This Arsenal team is going to go to the very top. It's now time for us to go 9 points clear and win the Premier League. Type, come on Arsenal.
Arsenal itakuwa ikiface Nottingham Forest hapo kesho, itakuwa ikielekea kwa msitu wa Nottingham. Na saa hii Arteta ana kazi ngumu kulingana na mimi. Arteta saa hii yule mchezaji anaota, akiota tu leo ameota fulani atachezesha huyu. Sikufikiria hata akiota tu Arrizabalaga ndiye alishika hiyo game ataweka. Juu saa hii sasa watu wote wako. Saa hii ni wakati wa Arteta anaweza ambia mke wake, tafadhali my wife my honey, niliwaambia hapo jana. Kaza my wife my honey. Nipangie first 11 ya hii game. Juu kila mtu ni wa kuaminika. Timu iko na kila mtu. Ukiangalia Madueke, ukiangalia Saka hapo, huku ukiangalia Trossard, bado Martinelli uko tu hapo, uko tu zile za, yaani unashindwa who is who, which is which. Ukiangalia hapo nje unaona Merino amekaa nje unasema. Ukiangalia hapo nani amekaa nje, nani Odegaard naye kukaa nje sasa ni ngumu. Unaona Eze. Yaani nakwambia saa hii Arteta anaweza lala kama imepanga information, kesho amuke aseme sijisikii, wacha niweke hawa. Yaani nawaambia ni mbaya. So hasa ni kupigwa saa hii labda wapigwe na pointi 3. Washangae tu 90 imefika wako na pointi 3. Hiyo ndio kitu yani saa hii nawaambia bana, hii timu haishikiki. Hii timu haishikiki. Manchester City nayo ina sign. Imekaa mbaya. Manchester City wamesema wewe sasa ndio utatuletea kompe, tuna sign. Sasa mna sign na ndio ulete mchezaji kutoka huko aje aingiane na wachezaji wako, si ni kazi? Na huyo mmoja hatoshi, Marc Guehi hatoshi, ongezeni wengine. Arsenal nayo iko na wao mpaka academy mpaka sasa unashindwa, wengine tutawaibia sasa, tutaanza kuwaibia. Mahali tunaelekea Arsenal tutaanza kuwaibia. Next summer tutaanza kuambia wewe ulicheza game ngapi? Christian Nørgaard, ulicheza game ngapi? Mimi sikucheza game nyingi, kuja huku.